Sabbath and happy day. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, na pia nashukuru zaidi waimbaji, Mungu awabariki zaidi. Inaitwa Opot. Nimeona ikisomwa pala mnacheka. Inaitwa aje? Hebu itaje vizuri. Ole pala. Ndio hiyo. Sawa mtumishi. Mungu awabariki zaidi wapendwa, na pia wageni waliotutembelea, wakaaji wa Airview, Mungu awazidishie mema na awabariki zaidi. Kwa majina yangu yote niliyozaliwa nayo nikapatiwa, naitwa Samuel Kiremi Gikundi Nzomo. So yenye utashika, Mungu akubariki. Mimi ni Meru kwa kuzaliwa, lakini nikazaliwa mara ya pili katika Yesu, na nashukuru Mungu aliye wa upendo. Amen. Ningependa niwakaribishe kwa siku ya leo tunapofunga mkutano wa leo, lakini imaanishi injili ya Mungu itakwama, kanisa litazidi kuendelea na watu wa Mungu watazidi kubarikiwa maeneo haya ili tuzidi kutembea kwa pamoja. Karibuni sana nyote wapendwa ambao umekuwa msikiza, wafanyabiashara walio nyumbani, hata tunawakaribisha zaidi, maana tungetamani zaidi kwa mapenzi ya Mungu akitujalia katika hii eneo mwekewe mahali hapa, msiwe mnaenda mbali milimani, kanisa lipandwe hapa. Watu wa Airview Estate mkue hapa, ndio kanisa yenu. Amen. Hiyo ndio ombi tunaomba na tuna imani Mungu atatimiza bila kupoteza muda, maana leo kuna ubatizo, wengi wanaenda kuzaliwa upya. Niruhusu tuingie katika imizo kidogo kwa Biblia, alafu saa 8 tutakuwa na mengi. Lakini kabla sijaanza, niruhusu nipeane tahadhari mbili. Tuko kanisani, na kama tuko kanisani, jua usitoke nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke nje ya nini? Usitoke nje ya kanisa. Hii ni kanisa, macho ikue kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukue kanisani. Amen. Tahadhari ya pili, Mithali ni 6 mstari wa 4. Najua kuna wale hupenda kufanya kazi na usiku halafu wanarauka kanisani asubuhi. Wanakuja kanisa kulala. Kanisa ya nani? Hapa sio nyumba ya baba yako kuja kulala. Kama ulikuwa kazi na umelala ukiwa watchman, enda ulale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 6 mstari wa 4 inasemaje?
Usiache macho yako kupata usingizi,
Mungu anakuambia usiache macho yako kupata nini?
usingizi, wala kope za macho yako kusinzia.
Safi. Usikuje kulala wapi?
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisione mtu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani, wala usisinzie. Unaweza lala na usisinzie. Yaani unaona watalala. Unasikianga mtu anastuka mara moja, amen. Usilale. Bwana Yesu asifiwe. Wala usisinzie. Na himizo la pili, tahadhari ya pili ama kuhimizana, Luka 10:39 inasemaje mtumishi?
Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyekuwa ameketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake.
Yesu. Endelea. Safi. Endelea. Safi. Tujifundishe kukaa miguuni pa nani? Tusikuwe na shughuli nyingi kama sadaka imetolewa, watoto mutulie, tukae miguuni pa Yesu, tumsikize Yesu sabato ya leo. Amen. Na nikiwa nimesema hivyo, niruhusu tuweze kuomba. Tuangalie kitabu cha Hesabu kiko na ujumbe gani wetu mchana wa leo. Tunaomba. Uhimidiwe Mungu mpendwa, unayetupenda na unayetujali, uliumba dunia kwa siku 6 na ukatupatia sabato ya leo. Tunakuja mbeleni mwako tukikuomba kwa ujasiri ya kwamba hebu zungumza nasi ujumbe wa tumaini, ili tuweze kukuelewa na hata kukusikia. Na mwisho yote Kristo, wacha sermon ambayo imekuwa yangu na familia yangu umetupatia ikuwe ni familia itakuwa familia ingine mchana wa siku ya leo. Ndio maana tunapoanza, anza nasi mpaka mwisho, upendo wako uzidi kuonekana na kwa unyenyekevu Kristo, ukitupatia maandiko matakatifu tuweze kuyasoma na hata kuyaelewa, ukitukumbusha kupitia Roho wako. Msomaji anayesoma mtumie jinsi inavyokupendeza. Upendo wako uzidi kudumu katika Yesu, tumia maana atakuamini. Amen.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 20 kinahusu safari ya wana wa Israeli. Wamekaribia kufika nchi ya ahadi, lakini tukio moja likatukia ambayo the mixed multitude waliotembea na wana wa Israeli, ikafika mahali kilio kikaonekana. Na ndio maana Biblia inasema Andiko Elda alitusomea na Biblia ya New King James. King James yenyewe inasema, these are the waters of Meribah, where the children of Israel strove with the Lord, but the Lord was glorified in them. Na ndio maana tungetamani kuangalia mchana wa leo kwa nini mahubiri inasema the waters of Meribah, ama kwa Kiswahili maji ya mateta. Ni kwa sababu kuna tukio lilitukia katikati ya safari ya wana wa Israeli wakiwa wamebakisha mtaa mmoja waingie nchi ya ahadi, tukio likatukia. Swali linaulizwa, ni tukio gani limetukia? Maana bina nakiri the waters of strife, maji ya mateta. Wana wa Israeli wamekaribia kumaliza safari, lakini katikati ya safari ikiwa ni mwisho wa ukingoni ili wavuke nchi ya ahadi, tukio likatukia, ikabidi Mungu akaamua, ijapokuwa mmeteta, lazima nijitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni kile cha Hesabu 20, anzia mstari ni ule wa 13, alafu soma turudi mstari wa 11, mstari wa kwanza tujue nini lilitukia. Hesabu 20 mstari wa 13 inasemaje?
Maji haya ni maji ya Meriba,
Biblia inasema maji haya ni maji ya Meriba,
kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao.
waliteta na Bwana, Kizungu inasema and the Lord was sanctified in them. Na ndio maana tungetaka kuangalia sanctification Mungu aliyekusudia ifanyike katika maisha ya wana wa Israeli, lakini wametembea. Ndio maana Mungu anasema lazima angekomboa taifa la Israeli, alitoe katika nchi ya utumwa awatembeze mpaka nchi ya ahadi, lakini ili wafike pale lazima angeinua watu watatu ili waweze kuongoza taifa la Israeli. Na kama ungekuwa kwa mkutano wiki hizi mbili zimepita, Mungu amekuwa akitumia nambari 3 ili alete utakaso katikati ya watu wa Mungu. Kitabu cha Mika 6 mstari ni ule na tembea nami polepole. Muda ni kidogo leo inasemaje?
Kwa maana nalikupandisha kutoka katika nchi ya Misri.
Sikiza, ili safari ya wana wa Israeli ifike katika mwisho nchi ya Kanaan. Biblia inasema na alikupandisha kutoka nchi ya Misri
na kukomboa utoe katika nyumba ya utumwa.
Sikia, Sikiza, mjumbe wa kwanza aliinuliwa anaitwa nani?
nami naliwapeleka Musa. Musa.
Anaitwa Musa. Mtumishi muoro kuja kwa haraka, anaitwa Musa. Akainuliwa akiwa mjumbe wa kwanza aongoze taifa la Israeli. Anasema nalikupandisha Musa.
Inasema na Haruni.
Akaleta mjumbe wawili Ketel kwa haraka. Akaleta mjumbe wawili wa pili anaitwa Haruni.
Na Miriamu.
Na watatu anaitwa Miriam. Nisikize polepole maana nangoja Musa afike kwa haraka. Fika hapa mtumishi. Nataka kufundisha watu kwa somo dakika kidogo, dakika 30 ili uweze kuelewa. Akainua mjumbe wa kwanza Musa, wa pili akamleta anaitwa Haruni, na akaleta watatu anaitwa Miriam. Anaitwa nani?
Miriam.
Chorus karibia kwa haraka. Pia rafiki yako akuandikie at least sije ukakosa point. Kuja hapa. Inaitwa safari ya wana wa Israeli. Na ndio naona inainuliwa, anaanzia na Musa, analeta Haruni, analeta Miriam ili wana wa Israeli waweze kuongozwa kutoka nchi ya utumwa ili waweze kupelekwa nchi ya ahadi. Anainua Musa, anainua Aaron na anainua Miriam, uongozi utakaoongoza. Hebu sikiza, lakini imefika mahali shinda imeingia, lakini nasema ya kwamba wote wako katika safari, wamepatiwa ahadi, lazima wafike nchi ya ahadi. Lakini Biblia inasemaje? Hesabu 20 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema Kitabu ni kile cha Hesabu 21.
Safi. Safi.
Kisha wana wa Israeli, mkutano wote wakaingia bara ya Sini
Kisha wana wa Israeli wakaingia katika bara ya Sini Safi.
katika mwezi wa kwanza. Watu wakakaa Kadeshi.
Wakakaa katika mtaa wa nini?
Wa Kadeshi.
Sasa imebaki mtaa mji mmoja, wakiweza kukonka ile mji waingie nchi ya nini?
Ya ahadi.
Lakini Biblia inasema ya kwamba viongozi waliinuliwa watatu, wa kwanza Musa, wa pili Aaron, wa tatu Miriamu, ili waongoze taifa la Israeli. Miriam walipoanza safari kutoka nchi ya utumwa, wakavuka bahari ya Shamu. Ushindi waliopata, Miriam akaongoza uimbaji kumshukuru Mungu kwa experience walioipata. Lakini imefika mahali Mungu anasema aliyechaguliwa kama kiongozi, Biblia inasemaje?
Inasema Miriamu akafa huko.
Miriam akafa akiwa mji wa nini?
Kadeshi.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaangalia maji ya mateta kipindi cha mwisho. Mateta iliyoko duniani imechangia sababu kubwa kazi ya Mungu isiendelee Biblia inasema Miriam akainuliwa, Musa akainuliwa na Aaron akainuliwa, lakini inasema haya ni maji ya nini?
duniani. Ya mateta.
Maji ya mateta. Nataka uweze kuangalia mateta imejaa, lakini Mungu angetamani ajitukuze siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria mlio hapa ni watu mna nguvu, huwezi anguka tuseme umeshikwa na roho. Unajua iweze kuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Katelo, mko sawa? Asante. Miriam alichaguliwa kama kiongozi, si ndio? Lakini mimi nasema akafa katika barabara. Maanake Miriam akufika katika nchi ya nini?
Ya ahadi.
Kila andiko kwa Biblia iko na maana yake. Kwa nini Miriam asifike? Na ilhali alichaguliwa kama kiongozi, Mungu anasema lazima watoke nchi ya Misri waende mpaka nchi ya ahadi Kanaani. Miriam anaripotiwa hajafika kwa nchi ya ahadi kwa sababu gani? Hesabu 14 mstari wa kwanza. Nisikize pole pole.
Inasema
Kuna uwezekano uko ndani ya kanisa, lakini safari nilivyochaguliwa kama kiongozi nisifike mahali naenda. Kwa sababu ya kitu gani? Sikiza andiko linasemaje.
Mkutano wote wakapaza sauti
Mkutano wote wakapaza sauti Safi.
zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule.
Endelea.
Kisha wana wa Israeli wote.
Uko Hesabu 14 mtumishi mstari wa kwanza.
Naam. Ndio hiyo.
Hesabu 14.
Naam.
Confirm. Hesabu 14 mstari wa kwanza.
Naam.
Enda 12:1.
Ni hiyo hiyo, ni mstari wa pili.
Soma.
Inasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa.
Safi. Kisha wana wa Israeli Sikiza, wana wa Israeli wote wakamnung'unikia nani?
Musa.
Sasa manunguniko inaletwa kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Kwa sababu gani? Safi.
Inasema na Haruni, mkutano wote wakawaambia.
Sikiza, watu wanamnung'unikia Musa, Aroni wakafanya nini?
Na Musa. Inasema wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Sikiza, watu wananungunika, wanaambia Musa, heri tungekufa katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Sasa shinda zote zinaletewa Musa. Hebu sikiza Hesabu 12 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema,
Kwa nini Miriam asifike nchi ya ahadi? Ilhali alichaguliwa akaimba wimbo mzuri. Ndio nataka uweze kuelewa, ninaweza imba lakini kwa Yesu sina tumaini. Tuko pamoja watu wa Mungu? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiangalia anasema ya kwamba Miriam aliimba, alimshukuru Mwenyezi Mungu, akafanya makuu kama kiongozi, lakini Mungu anasema Miriam hakufika katika nchi ya nini? Ahadi. Mtumishi, Hesabu 12 mstari wa kwanza, dhambi ya Miriam ilikuwa ni gani?
Kisha Miriam na Aroni.
Kisha Miriam na nani?
Na Aroni.
Sikiza, mateta imeanza kwa Musa, kwa watu wakimnung'unikia Musa, lakini sikiza inasema kisha Miriam na nani?
Na Aroni wakamnenea Musa.
Sasa kidole inaelekezewa nani?
Musa.
Na hao wangapi?
Wawili.
Kwa sababu gani? Maliza.
Kwa sababu ya mwanamke Mkushi.
Mke wako ako wapi? Kwa sababu ya mwanamke Mkushi.
Kwa sababu ya mwanamke Mkushi.
Aliye
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Sasa hao wanauliza, mbona sisi tumechaguliwa kama viongozi lakini Mungu ananena na nani?
Na Musa.
Shinda iko kwa nani? Kwa Musa. Mateta ikaanza kuingia. Na ndio unaona Miriam alipoanza kunungunika, mimi nasema akapigwa na ugonjwa wa ukoma kwa sababu ya manunguniko.
Manunguniko.
Imefika mahali kanisa hatuwezi tulia kwa sababu kuna ule anashinda na mwingine hawezi tulia. Amevaa hivi kwa nini? Yaani imefika mahali ni manunguniko Kila mahali.
kila mahali.
Inasema kitabu cha Mathayo 12:36, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu litaletwa hukumuni siku ya nini?
Ya hukumu.
Angalia, Miriam ni kiongozi lakini ana tabia fulani inamfanya asirithi uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele. Asiingie nchi ya ahadi. Unajua Miriam ni mfano. Biblia mzima imeandikwa ili itufundishe nani?
Sisi.
Itufundishe sisi. Yakaandikwa matukio ya hao watu vyenye walitembea wakimwasi Mungu, lakini imaanisha hawatapata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Lakini Kanani ya dunia iliwashinda. Kwa sababu gani? Mathayo 12:36, sikia.
Basi nawaambia, kila neno lisilo la maana, watakalo wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
kila neno lisilo na maana safi, Unajua Musa anainuliwa kama mpatanishi kati ya Israeli na Mwenyezi Mungu. Na mpatanishi wetu siku za leo sio Musa, ni Yesu Kristo.
Kristo.
Kumbe Musa ni mfano wa nani?
Kristo.
Mfano wa Kristo. Sasa manunguniko imekuja kwa Yesu, mbona wewe peke yako unene na Mungu? Ilhali tungetamani kuzungumza naye. Musa analetewa shinda, mateta ikaanza na wana wa nini? Lakini kwa nini Musa angaliwe, mtumishi?
Kumbuka aliyekuwa anazungumza na Mungu direct ilikuwa ni nani?
Musa.
Anapatiwa maagizo ya kuongoza wana wa nini?
Israeli.
Sasa angalia Miriam na Aaron wanakataa, wako na shida na Musa. Musa ni mfano wa nani?
Kristo.
Ni mfano wa Kristo. Lakini inasema Musa anazungumziwa kwa sababu alikuwa na Mwanamke kwa Biblia anasimamia nini?
mke.
Sikiza, kwa nini mkono umeelekezewa Kristo na kanisa lake? Ni kwa sababu Miriam na Aaron wanaposimama kuna njia wanataka kinyume na kanisa la nani?
La Mungu.
Sikiza pole pole. Uongozi ukaanza. Ilianza mateta kwa watu, imekuja mateta kwa viongozi, imekuwa kila mahali ni mateta. Ilhali watu wanaitwa wasimame na Musa kipindi cha mwisho ili uzima wa milele ufanye nini?
Upatikane.
Upatikane. Hebu sikiza andiko linasemaje? Mwanamke aliyekuwa na Musa alimuoa mwanamke Mkushi kutoka nchi ya Ethiopia, si ndio? Lakini linasema ya kwamba wakakuwa wananungunika, mbona akuwe na huyu mke? Mimi nasema Musa ni mfano wa nani?
Kristo.
Mfano wa Kristo, si ndio?
Naam.
Mwanamke anasimamia nini? Waefeso ni 5 mstari wa 25, sikia.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, hata akajitoa kwa ajili yake, ili maksudi alitakase na kulisafisha katika maji na katika neno.
Anasema enyi wanaume safi, hata akajitoa kwa ajili yake, na nini Sasa Musa ni mfano wa Kristo, mwanamke ni kanisa.
Kanisa.
Sasa kumbe Miriam na Aaron wako na shida na kanisa la nani?
La Mungu.
Kanisa la nani?
La Mungu.
Uongozi. Nataka unisikize pole pole. Kwani Musa alikuwa na kanisa gani alilolipatiwa aliongoza, ambalo hao wanaanza kubishana?
Aliongoze
Sikiza. Nimekuambia kila kizazi Mungu amekuwa akiinua wajumbe wangapi?
Watatu.
Wajumbe wangapi? Wana wa Israeli pia wakaletewa wajumbe watatu. Nasi kipindi cha mwisho tumeletewa wajumbe wangapi?
Watatu.
Sasa sikiza, wakati Musa anasimama, anaposimamia kweli, Mungu anamwambia Musa, panda mlimani, nafaa nikupatie utaratibu wa kuongoza kanisa la nani?
Langu.
Musa akitoka anaambia Aaron, naenda kuzungumza na Mungu, lakini baki ukiwa unaongoza wana wa nini?
Wa Israeli.
Lakini sikiza, Musa aliwacha akawaambia, kumbukeni mahali Mungu ametutoa na mjue hiki. 16:25, kitabu ni kile cha Kutoka. Sikia.
Inasema Musa akasema, haya, kuleni hiki leo,
Musa akasema, Musa anasema kuleni hiki leo, ni nini?
kwa kuwa leo Ni Sabato.
Musa anasema kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni nini?
Ni Sabato.
Musa akapatiwa amri, akapatiwa utaratibu wa kanisa la Mungu, anawaambia kuleni hiki leo, maana leo ni nini?
Leo ni Sabato.
Musa akapanda mlimani. Na Musa alipokaa mlimani, watu walipoona Musa amekawia, wakasema huyu Yesu amekawia, lakini tunataka njia Angalia mahali Harun anaondoa watu katika ibada ya Mwenyezi Mungu.
mbadala.
Mateta inaanza kuzidi zaidi, na inapozidi ndio Mungu anasema these are the waters of what?
Meriba.
Meriba. Mateta imejaa duniani, na lazima turudi katika nani? Njia Musa aliyopatiwa, upatanishi wa mwisho wa Kristo na mwanadamu, ili tuweze kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Sikia, Musa ako mlimani anapewa amri na anaambia watu hivi, kuleni kileo, maana leo ni nini?
Ni Sabato.
Ni Sabato, si ndio?
Naam.
Na anawaambia Sabato ya Mungu inafaa kuwaje aje. Sikiza, na anawaambia sio hiyo peke yake, jueni Sabato sio tu kuja kanisani. Sabato iko na pia masaa ya nani?
Yake.
Maana the author of time, mwanzilishi wa masaa ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Musa anawaambiaje mtumishi? Kitabu ni kile cha mtumishi Walawi 23 mtumishi 32.
Walawi. Itakuwa kwenu.
Mungu anawaambia hivi, Musa anasema itakuwa kwenu Sikia.
Sabato ya kustarehe kabisa. Nanyi mtatesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Vuta. Sikia. Wakati wa jioni, Sabato akawaambia muitunze jioni hata nini?
Hata jioni.
Wakati Musa amepanda mlimani, Harun anaambia watu, huyu Musa ibada lazima, watu wamechoka kungoja na kutunza sabato ya nani?
Ya Mungu.
Wanageukia Aaron. Sikiza, ndio Biblia inasema ya kwamba wakalipa kisogo hekalu la nani?
La Bwana.
Hekalu la nani?
La Bwana.
Wakamgeukia Musa, wakarudi kwa nani?
Kwa Aaron.
Hebu sikiza kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza, angalia.
Hata watu walipoona ya kuwa
Hata watu walipoona ya kuwa
Musa amekawia kushuka katika milima,
Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamkujia nani?
wakakusanyana, Wakamwendea Haruni wakamwambia,
Watu wakaacha Musa wakakuja kwa nani?
Kwa Haruni, kutufanyizia miungu
Wakaambia Haruni hivi, utufanyishie miungu itakayo Sikiza, Musa anawaambia pia msiwe na miungu nini?
itakayokwenda mbele yetu mingine.
Lakini Aaron anawaambia lazima tufanyiwe miungu mingine. Watu wanamlilia Aaron. Aaron badala asimame kama kiongozi akawaambia ni sawa, wengi wakiitisha wafanye nini?
Wapiwi.
Wapewe. Kanisa lililokuwa na umoja wa Mungu, Liliongozwa na Musa kama kiongozi, theocracy ambayo uongozi Mungu aliwalisha akawanywesha, ikafika mahali watu wanataka kumwacha Mungu wa Musa wageukie Mungu mwingine.
Mwingine.
Angalia mahali mateta imeingia duniani. Na ninaona ukiguza Musa akisimama, mateta inajaa kila mahali. Umeguza Mungu wa nani? Mungu wangu. Sikiza polepole, alafu unapoamua kutembea na Musa aliyepewa njia Kristo kipindi cha mwisho, lazima usimame hapa. Ijapokuwa utakosea kama Musa, uko na uwezo utatubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako hapa lakini wamekosea, tunakuja dhambi ya Musa. Sikiza Aaron na Miriam, tumalizie na Musa, twende ubatizo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza. Aaron anaambia watu, leteni pete za dhahabu zilizo masikioni mwenu. Maliza andiko linasemaje mtumishi?
Inasema tufanyie miungu
Watu wakaambia Aaron, tufanyie miungu mingine Sikia.
itakayo kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Kwa maana Musa huyo hatujui. Sikia.
Haruna akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Za nini? Nasi na Unajua kanisa la Mungu, mahali Musa alikuwa, ibada iliyoanzishwa na Aaron ndiyo peke yake ilikuwa ya kuvaa pete za nini?
Za masikio,
Masikio, kutoboa, kucha za kubandika, ilianza kwa Aaron na nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na Miriam. Amina.
Hebu sikia Waamuzi 8 mstari wa 12.
Warumi ni 8, Waamuzi 23 nzuri.
Waamuzi 8:25, mtumishi ni nzuri.
Inasema kisha Gideoni akawaambia,
Kisha Gideoni Mtumishi soma kwa haraka, masaa imeenda.
mimi na haja yangu nitakayo kwenu ni ya kila mtu kunipa hizo pete
Safi. Ni ya kila moto. Gideoni alijua kuna ibada ilikuja ya Aaron. Anasema ni ya kila moto kunipa
za masikio ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete za masikio ya dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli.
Safi. Walikuwa Waishmaeli walipoingia katika kikundi cha Mungu wakakuja na miungu ya nani?
Ya mingine.
Ikabidi Waishmaeli wamejaa Isiri, ukitaka enda kuwaona tu wako pale, si ndio? Jambo la pili, ibada Harun aliyoleta ya Baali jua ilikuwa ya kuvaa vipuri na nini? Hebu sikia Hosea 12 mtumishi. Mstari ni ule wa 13. Nikuonyeshe kwa nini Musa akisimama leo dunia yote inaanza mateta. Ni kwa sababu Musa ako na ujumbe wa uzima wa milele, lakini wengi wamesema hapana, hatuko katika agano la nini?
Akale Jipya.
Tuko katika agano nini? Hapa ndio tuko. Angalia. Na ninaona leo dunia imechafuka, mkanganyiko, hata walio katika Musa pia nao wamekanganyiki.
Kiwa
Maana pia nao wameanza kuiga tabia ya Aaron na Miriam wakiwa ndani ya ibada ya nani?
Ya Mungu.
Lazima tuache udunia, tukae wasafi. Sikiza andiko linasemaje.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
Na kwa nabii Safi. Hebu rudi 12 hapo hapo inasemaje?
Na Yakobo alikimbia mpaka Padan Aramu, na Israeli alitumika apate mke, ili apate mke alichunga kondoo.
Safi. Endelea. Safi.
13.
Mtumishi, natafuta andiko linasema ya kwamba siku za mabahari. Ndio nataka liko hapo Hosea 12 kwa haraka, sikia. Nataka uweze kuelewa. Aaron akaambia watu, vunjeni pete za dhahabu zilizokuwa masikioni mwa nani?
Mwa wake zenu,
Mwa wake zenu mkaniletee. Akatengeneza ibada badia inayopigana na ibada ya nani? Na ndio unaona mateta imejaa kipindi cha mwisho.
Ya Mungu.
Ndio Yesu anasema these are the waters of Meribah. Kwa sababu gani? Musa anaposimama dunia inakuwa haina amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anasimama kutangaza kweli aliyopewa na mbingu, dunia inakuwa hakuna amani, ni kila mtu kuteta. Unaniingilia kwa nini? Mbona Mungu asizungumze na mimi ni wewe peke yako Musa? Mungu amesema I have put my authority in my church and my prophet. Si ndio? Hakuna mahali pengine anaweza zungumza bila nabii na kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Lakini leo tumeamua kutafuta njia mbadala. Mtumishi, sikiza pole pole. Ndio unaona Aaron akaanza kuondoa watu kwa ibada waliopatiwa, akaleta ibada badia. Ndio maana Musa anaposimama, Aaron wanaanza kuteta na Miriam, mbona sio sisi, ni wewe peke yako. Ndio kitabu cha Hesabu kinapoandikwa safari ya mwisho ya wana wa Israeli, kinaonyesha tabia ya kila mtu katika kikundi vyenye alikuwa. Wakati tunaenda kufunga historia ya dunia, Yesu anapokaribia kurudi, tumebakisha hatua moja, system ya Roma inuke. Ikiinuka, mlango wa rehema unaenda kufanya nini? Kufungwa. Lakini wakati tumekaribia, roho iliyokuwa ya Aaron na Miriam imeanza kuingia katikati ya wana wa nini? Wana wa Mungu. Kipindi cha mwisho.
Na lazima tushinde. Soma andiko linasemaje mtumishi?
Inasema 2:13, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Hosea Hosea 2:13 inasemaje? Nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali Sikia,
aliyowafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni.
Angalia siku za mabahari, ibada badia iliyoletwa waliokuwa wanavaa pete za dhahabu masikioni mwao.
Inasema pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana.
Na Sasa ndio naona Haruni akaleta ibada badia, anaambia watu vunjeni pete za dhahabu zilizokuwa masikioni mwa nini na wake zenu mkaa Safi.
Mwenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao,
Endelea. Safi. Haruni akaipokea mikononi mwao,
akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama,
Safi. Akaifanya iwe sanamu ya nani?
Ya ndama kwa kuyeyusha.
Maliza andiko.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako,
Watu wakasema, sasa sikiza, dunia imekataa Mungu wa Musa, inasema hii ndiyo miungu yako ya Israeli.
ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Elia,
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu.
Harun alipoona jambo hilo akatengeneza ibada badia za madhabahu, ibada za madhabahu.
Haruni akatangaza akasema,
Harun akatangaza kwa kinywa chake akiambia watu hivi, Harun anasema, Musa anasema, Harun anasema, Musa anasema, Harun anasema, ibada mbili, manunguniko ikaanza kuonekana Musa anasema leo ni Sabato.
kesho, kesho, leo, kesho, leo, kesho, duniani.
Harun anasema nini?
Kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Itakuwa nini? Angalia, katika mkutano mmoja imani imeharibika. Na bado tunasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Musa anasema leo itakuwa Sabato kwa nani?
Kwa Bwana.
Ndio maana tumetunza Sabato tukimwimbini Mungu. Shetani akasema Unaona, ukiuliza mtu unaenda kanisa lini?
Kesho. Kesho.
Anakuambia ke?
Kesho.
Mungu anasema leo ndio Sabato yake. Na lazima atukuzwe liwe liwalo. Lazima watu waache Miriamu na nani?
Na Haruni.
Wakuwe kwa Musa. Harun akaondoa watu akawaambia, alipoona wamekubali akawaambia, je, soma andiko.
Inasema wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema,
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Safi. Wakaondoka. Ibada ya Musa ni tulivu, si ndio? Unaona hapa kuna wengine pia walianza vituko kama za nani?
Kama za Haruni.
Kucheza na kunengua viuno kanisa.
Kanyagi.
Kama ungekuwa jana ungeona vitu. Timu vikanyangi vimeingia hapa. Hapa ndio bara, ndio tutakuja kumalizia na Musa. Si ndio? Harun akaleta ibada ya kucheza na kunengua na kufanya kinyume masaa. Na naona ibada aliyoleta lazima igongane pia na masaa ya nani?
Ya Mungu.
Ibada ya kesho hata masaa imekataa. Ni masaa mawili unarudi kazi.
Kazini.
Hebu sikiza Wafalme wa Kwanza 18:26.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakamtoa yule ng'ombe aliyopewa,
wakamtengeneza, wakilitia jina la Baali,
wakaliita jina la Mungu jua Baali.
Tangu asubuhi hata adhuhuri, hata adhuhuri, jioni, jioni, asubuhi, adhuhuri.
Ibada ya kesho asubuhi asubuhi ya Musa hata ya Haruni hata, Lakini ibada ya kesho imeanza kuingia wapi?
Ndani ya kanisa.
Ndio maana Yesu anasema lazima pia ndani watu mtoke mbatizwe leo. Kuna watu leo ni wa Jumapili kimupa Mtu anakuja kanisa asubuhi saa 7 hakuna.
kimpango.
Amerudi kuwatch ball, mwingine ameenda pale kujiekelea alale, lakini anasema ako kwa ibada ya nani?
Ni Sabato.
Ya Musa. Kesho ibada ya Aaron ikaanza kuingia, ndio manunguniko ikaingia. Tumalize mtumishi, masaa imeenda. Kitabu cha Hesabu 20 mstari ni ule wa pili. Maji ikakosa, maji ikafanya nini?
Ikakosa.
Maji ikakosa. Sikiza, ili manunguniko ionekane ni kwa sababu hakuna nini?
Maji.
Soma andiko linasemaje?
Na hapa pakuwa na maji
Na hapo hapakuwa na maji Kwa ule nini?
kwa ule mkutano. Mkutano.
Mkutano ulikosa nini?
Maji.
Kwani maji inasimamia nini mtumishi? Ambaye itafanya wengi walete mateta, kuwe na mtafaruku katika imani. Kitu inaenda kutusaidia. Kumbuka imebakia mji moja tuingie katika Kanaan, na wanaoenda kuingia lazima wawe na maji. Kwani maji inasimamia nini? Yohana 7:37. Sikiza andiko.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai
Hata siku ya mwisho, Safi. Yesu anaambia watu hivi, mtu akiwa na kiu, Safi. Aaminie Yesu Kristo, Safi. Mito ya maji yaliyo hai Safi.
itatoka ndani yake. Inasema na neno hilo alisema katika habari ya Roho.
Na neno hilo Kumbe kwa Biblia maji inasimamia nini?
Roho.
Roho alipokosekana katikati ya mkutano, ilibidi manunguniko ifanye nini?
Ifanyike.
Maana roho ni wa upole, amani, furaha, si ndio? By the way, huwezi pata roho bila kubatizwa. Huwezi pata roho bila neno la nani?
Na ndio maana mchana wa leo lazima tuamue kuwa katika Musa tupate roho. Nani angeweza kupatia watu roho? Basi mwalimu wangu, Hesabu 20, mwalimu wangu. Teremka na andiko linasemaje mstari wa 4?
Inasema, mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili?
Watu wanamlilia Musa, roho amekosekana, maji hakuna. Wanauliza Musa, mbona umetuleta jangwani ili tukufie pale?
Sisi na wanyama wetu, na mbona umetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini.
Safi. Endelea. Eli. Safi. Unajua watu wamesahau mazuri Mungu amewafanyia, wamesahau vyenye Mungu ameongoza. Wanauliza Musa, mbona umetuacha? Eli tungekufia mahali tulifanya nini?
Tulikuwa
Musa alipoelewa hivyo akajua hii vita sio vyangu, ni vita vya nani? Vita vya Mungu. Aaron ameondoa watu kwa ibada, ameleta ibada badia. Miriam naye ameanza manunguniko, ameshikana na ndugu ya nani? Amebaki Musa peke yake. Musa peke yake nani?
peke yake.
Soma andiko mtumishi kwa haraka.
Inasema hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makukumanga wala pana maji ya kunywa.
Safi.
Musa na Aroni wakatoka pale,
Sikiza, ikabidi Musa na Aaron wafanye nini?
watoke pale,
Ujumbe lazima wangetoka. Ufunuo 18:4 inasema tokeni kwangu, kwake enyi watu wa nani?
ichi watu wangu
Lazima wangejitenga na mkutano. You will never receive the Spirit of God whereas you have Babylonian garment, Babylonian message. Lazima uamue kutoka the message. Ndio hata wana wa Israeli inabidi watolewe. The message ya come out of her, my people imekuwa ni message Mungu amekuwa akipatiana kila kizazi.
Kizazi.
Lazima Musa wangejitenga. Walipojitenga wakaenda wapi? Soma andiko linamalizia.
Inasema Aroni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania,
Safi. Wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania.
wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukatokea.
Safi.
Bwana akasema na Musa akinena,
Bwana akasema na Musa, sauti inazungumza na Musa ikisema, chukua fimbo.
twaa ile fimbo ukakusanye mkutano.
Angalia, Musa anaitwa atoe fimbo, lakini lazima akusanye mkutano, maana fimbo iliashiria uongozi wa Mungu. Akusanye mkutano, lakini Mungu akampatia instruction akamwambia, hii fimbo mara ya kwanza ulitumia kugonga nini?
Mwamba, maji, mwamba, naam, ikatoka.
Mwamba, mwamba mtumishi. Maji kafanya nini? Lakini mara hii haufai kugonga mwamba. Sikiza andiko linasemaje?
Inasema twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nao utawatokeza maji katika mwamba
Safi. Safi. Instruction waliopatiwa ni kuzungumza na nini?
na mwamba.
Kwani mwamba alikuwa ni nani? Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4.
Wote wakanywa kinywaji kile cha Roho, kwa maana walinywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Na mwamba ule ulikuwa wakanywa maji kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu anaahidi atatupatia roho. Lakini angalia mara ya pili anaambiwa sio wakati wa kugonga nani? Angalia makosa Musa alifanya ambaye itafanya wengi mpaka wa leo tukose uzima wa nini?
wa milele.
Mwamba anasimamia Yesu Kristo, lakini Musa alipojua anafaa kuzungumza na Yesu, Yesu anasema njooni tusemezane, asema nani?
Bwana
Na kama tungekuja kwake tuzungumze, dhambi zetu zingekuwa nyekundu, zitakuwa kama nini?
kama nyeupe nyeupe.
Ndio naona alitamani tuzungumze. Kuna wakati wa kugonga na kuna wakati wa kufanya nini?
Zungumza.
Kuna wakati wa kuzungumza. Musa alishindwa kuelewa, akasemaje? Sikiza, kiongozi aliyeongoza watu akiwa anasikiza sauti ya Mungu akakosea. Waliotumwa na Mungu wamekosea pia nao, lakini walio katika kweli pia nao wamefanya nini?
Wamekosea.
Wamekosea. Soma andiko linasemaje?
Inasema Musa akaitoa hiyo fimbo
Musa akachukua fimbo kupitia maagizo aliyopewa na Mungu.
kutoka mbele za Bwana kama alivyoamuru.
Safi. Endelea.
Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko
Musa na Aroni wakakusanya kusanyiko.
mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi,
Safi. Sikieni sasa enyi nani?
waasi
Musa akaona hao watu ni wabaya, sisi ndio wazuri.
wazuri,
Sikieni sasa enyi waasi.
je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Mahali pa Mungu. Musa akafanya nini?
Akajiweka pale.
Akajieka pale. Makosa ya kwanza ni kujitoa, akatoa Mungu akaingia pale. Mara ya pili, badala ya kuzungumza na mwamba akagonga mwamba mara ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Mwamba Yesu Kristo. Yesu alikuwa sulubisha mara mbili ama ni moja?
Moja
Mara moja tu. Mungu akaambia Musa, umefanya makosa ambayo inakufanya usije ukaingia nchi ya nini?
ya ahadi,
Ya ahadi. Kwa sababu umegonga mwamba mara mbili, siwezi kuruhusu mwana wangu Yesu Kristo afe mara ngapi?
mara mbili
Akamwambia panda mlimani, angalia nchi ya ahadi ndio ile, lakini utafanya nini?
hautaingia
Viongozi wote waliochaguliwa wakakosa kuingia kwa kutotii maagizo ya nani?
ya Mungu.
Maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 16, Musa anaomba, Mungu anamrehemu na anamsamehe.
Lakini anamulilia Mungu, tafadhali Mungu niruhusu niingie nchi ya ahadi. Akamwambia, ni kweli nimekusamehe, lakini sitakuruhusu uingie nchi ya nini?
Ya ahadi.
Kuna watu wanaomba wakililia Mungu, naomba unisamehe. Ni kweli wamesamehewa, lakini wanapitia shinda. God will always forgive us, but he will never take away the legal consequences of sin. Na ndio nataka uweze kujua kuna uwezekano naomba nisamewe, naona kweli sijasamehewa, lakini mbingu ishakusamehe, lakini lazima uone matokeo ya nini?
Dhambi.
Ya dhambi katika maisha yako. Musa amesamehewa, Mungu anamwambia uweze ingia katika nchi ya nini? Kuna uwezekano unaweza kuwa Mungu ameniteua niko ndani ya kanisa la Mungu. Kuna uwezekano nimekubali imani ya Jumapili ambayo Aaron alileta, na kuna uwezekano tumechaguliwa sisi wote, lakini tusipoangalia na kuchunguza maisha yetu hakuna nchi ya ahadi tunaenda tunaipata, si ndio? Ndio maana Mungu anapatiana himizo, anasema kwa sababu hiyo ikaonekana mateta katikati ya watu wa Mungu walioteuliwa, lakini mwisho wake Mungu akajitukuza kupitia Yoshua, akaingisha wana wa Israeli katika nchi ya nini?
Ya ahadi.
Ndio maana siku ya leo Yesu anachagua watu ambao watawatumia liwe liwalo, shinda zikuje, mateta ijae, wako tayari kusimama kama viongozi waaminifu kuongoza jeshi la Mwenyezi Mungu. Ndio maana mchana wa leo Yesu anasema imekuwa mateta mengi duniani, lakini anatafuta waaminifu watakaoelewa makosa yao kama Musa, watakaojielewa kama Haruni na Miriam, na mwisho wageuke wakuje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na niona namaliza na hiki kisa siku ya leo. Ketini, ketini sasa. Kisa kimepatianwa kimoja cha mtu mmoja ambaye ukisoma historia yake alikuwa ni amesikiza ujumbe venye tumesikia. Matete yalikuwa ni mengi, lakini akajiamulia liwe liwalo, ijapokuwa sina wazazi, bora nimebaki na grandparent nyumbani, I will still follow this message. Inapatiana kisa cha kijana mmoja aliyesikiza ujumbe akipita pita na akaelewa ujumbe ule na akaufahamu vizuri, na akajitoa akabatizwa, lakini aliingia kanisa ambalo lilikuwa liko na utofauti kidogo. Maana lile kanisa inasemekana lilikuwa na kitabu, register ya kanisa, ambapo kwa ile kanisa unapoingia unarejistiwa jina lako ya kwamba wewe ni memba wa ile kanisa, na kila sabato baada ya ile kanisa watu walikuwa wanaitwa majina. Kama ni Elda Ketela anaitwa Ketela, anasema amina, nimekuwa katika sabato ya leo, nimeshuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Akaitwa mtumishi mbili, anasema niko. Ilikuwa kanisa baada ya ibada lazima watu wangesoma majina yao kudhibitisha wameishuhudia sabato siku ya nani? Siku ya leo. Yule kijana akawa mwaminifu, akafurahishwa na lile kanisa, akabatizwa, akaingia ndani. Akawa mzuri akiwa katika ibada akimtukuza Mwenyezi Mungu, akawa achelewi kanisani. Lakini siku moja pastor wa ile kanisa akaona huyu kijana ni mwaminifu, hajawahi chelewa kanisani vyenye diko na deaconesses wengine uchelewa na wazee wengine, si ndio? Na Mungu Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kumpatia register ya kanisa na akaamua kumpatia kifunguo cha kanisa ili akifika mapema anafungua kanisa, anaipanga vizuri, na baada ya ibada anaanza kusoma register ile nini? Ile kanisa. Anaita watu majina. Akawa anafanya ile kazi kwa uzuri, akaifanya kwa uaminifu kwa muda mrefu. Lakini siku moja baada ya ibada, alipomaliza kuitana majina na kufunga mlango wa kanisa, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, akapatwa na ugonjwa ambao ulimfanya akashindwa kutoka kwa kitanda. Na kwa sababu alikuwa ni kijana yatima, wazazi wamelala, babu zake hawakuwa na uwezo wa kumlipia bili ya hospitali, akalala pale kwa kitanda bila msaada wowote. Akawa anaomba akimulilia Mungu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ilipofika ya sita, mwili ni mnyonge zaidi, ameshindwa hata kujiinua. Ikafika asubuhi siku ya Sabato, akajaribu kuinua Mungu mwili ainuke, aoge, aende kanisani, akashindwa. Inasemekana ikabidi amwombe Mungu, akamwambia sio mapenzi yangu nisihudhurie ibada siku ya leo, ni kwa sababu ya unyonge wa mwili, lakini ningetamani Yesu kubali ibada yangu nikiwa kwa kitanda, ninapoomba kimoyomoyo, ijapokuwa ni mnyonge, walio kanisani washughulikie. Kijana akalala pale kwa kitanda, na alipokuwa amelala, inasemekana yule Mzee wa kanisa alipofika akapata mlango wa kanisa umefungwa. Kijana leo hapatikani. Washiriki wakapata mzee kwa mlango, anamuuliza imekuwaje aliyekuwa kijana hajawahi chelewa leo amechelewa kanisani? Maswali ikawa mengi. Wakangoja ndiko na akakuja akafungua mlango akaingia kanisani wakafanya ibada. Walipomaliza ibada, maana kijana hakuwa, ikabidi mzee wa zamu achukue jukumu la kusoma register ya kanisa ili ya kwamba anapoisoma ili wamalize wafunge kanisa waende nyumbani. Inasemekana alipokuwa anasoma akaita jina la kwanza, akasoma akasema nipo na nimeshuhudia ukuu wa Mungu sabato ya leo. Akasoma, lakini alipofika jina la yule kijana, mzee maana alijua kijana kuwa kanisani, badala ya kulisoma akaruka lile jina, akamaliza akafunga register ya kanisa. Alipomaliza kufunga, wakaandiana, maana ni kawaida ya watu wa Mungu, badala twende nyumbani, wacha tuangalie kijana mwenzetu, kwa nini leo hajakuja kanisani. Walipoenda kwa yule kijana, kufika kwa compound wakapata mzee yule babu wa ile boma amekaa pale. Kauliza, na nyinyi akina nani? Akamwambia sisi ni washirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tumekuja kuangalia mpendwa wetu ambaye leo tujamuona kanisani. Mzee akamwambia ako pale amelala kitandani, amekuwa mgonjwa. Walipoingia, kawaida ya wazee, kaingia wakaomba, akaambia kijana, nyanyuka twende hospitalini. Kijana akamwambia niko na maswali matatu, mkinijibu nitakuwa tayari twende hospitalini. Kauliza swali la kwanza, Sabato imekuwaje? Mzee akamwambia Sabato imekuwa vizuri, amuka twende hospitalini. Akamwambia swali la pili, na mlipomaliza Sabato majina yaliitanwa? Mzee akamwambia tumeitana majina kama kawaida. Swali la tatu, majina yalipokuwa yanasomwa jina langu lilisomwa? Wazee wakaanza kuangaliana. Kijana akaona ni kana kwamba wazee hawakumuelewa. Akauliza swali la pili, nimeuliza wazee, mlipoitana majina jina langu lilisomwa? Mzee akamwambia maana tulijua kijana haukuwa kanisani leo, tulipokuwa tunaitana majina tuliruka jina lako. Kwa uchungu wa moyo kijana akainuka akaketi kwa kitanda, alafu akainua macho mbinguni kwa uchungu akimlilia Yesu, akamwambia sio kwa mapenzi yangu sikuhudhuria Sabato ya leo, lakini kwa sababu ya unyonge wa mwili au wazee wamesahau kunisoma, ambaye tumekuwa wazuri pamoja nao kwa kanisa, leo wamesahau kusoma jina langu wakaliruka. Na kulilia Yesu, naporudisha ufalme wako, majina yanapoitanwa jina langu lisikosekane pale. Akafa na akakata roho. Mtunzi wa wimbo nambari 168 aliposikia na akasikia kisa cha yule kijana, akatunga wimbo Tarubete ya Bwana itakapolia, majina yaitwapo roho nipatikane wapi? Tunapoimba huo wimbo, watu wote wanaojiandaa kwa ubatizo, ni kweli nimetembea, lakini matatizo imekuwa mengi katika maisha yangu, nimekosea Mungu, lakini ningetamani leo watu wanaponakiriwa kwa kukiri jina la Yesu wabatizwe katika kitabu cha uzima, ningetamani nisikosekane pale. Kama ni ombi lako, simama kwa miguu yako siku ya leo. Ningetamani majina yanapoitana pole, majina yaitwapo roho pale mbinguni, Yesu anaporudisha ufalme nipatikane pale. Njia moja kupatikana jina lako kitabu cha uzima ni kupitia ubatizo. Choristers, song number 168. Tarubete ya Bwana itakapolia, majina itwapo roho nipatikane pale. Watu wote ubatizo, pigeni hatua, njooni mbele.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, twende.
Tarumbeta ya Bwana
itakapolia mara, milele itakapopambazuka,
nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo roho oh, majina yaitwapo roho, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo roho, majina yaitwapo niweko.
Siku
ile Watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo Polo, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo Polo, majina yaitwapo niweko.
Tutende
Tende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo
Majina,
majina yaitwapo niweko, majina yaitwapo Polo, majina yaitwapo niweko. Wapendwa, kuna uwezekano maisha yako imekuwa ni mateta maisha yako yote. Umekuwa ukigombana na nafsi, Roho anapozungumza kwa maisha yako yote, na hujapata tumaini na hujapata amani ya Roho. Yesu anasema ni vizuri tuwe kama Musa aliyojielewa kwa haraka, ikabidi arudi katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, ni wangapi wamebatizwa ubatizo wa maji mengi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Umezikwa kwa maji ukabatizwa, inua mkono vizuri. Inua mkono vizuri. Umebatizwa ubatizo wa maji mengi, na uangalie jirani yako aliye kando yako. Uko hapo umebatizwa, inua mkono vizuri. Kama kuna ndugu ama dada ako kando yako na mkono iko juu, mshike mkono mlete hapa niko. Yesu anasema wengine itabidi wanasuriwe katika moto ndio waweze kuokolewa. Hebu mshike mkono, mshike bila uoga, mlete mbele. Umehudhuria mkutano, umekuwa kanisa muda mrefu, ni wakati Yesu akusaidie. Kuna uwezekano utabatizwa leo, lakini mshike mkono mlete mahali tuko. Kuna mtu mkono iko chini, alikuwa hajainua mkono, mshike mkono. Naona mikono ilikuwa chini na mnaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leta watu wote mbele. Kwa haraka tunataka kwenda majini. Barikiwa sana dada kwa kuleta ndugu. Mwingine. Kuja, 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 simameni hapa. Nataka tuweze kuomba, alafu nizungumze nanyi siku ya leo. Karibia. Kuna watu wako hapa, haujawahi batizwa, uko hapa, karibia. Simameni hapa. Kuna ndugu nilikuwa naona pale mkono iko chini. Karibieni, karibieni na wangoja. Nataka kuzungumza nanyi kidogo tu tukiwa hapa. Alafu tuweze kuomba tuende ubatizo. Barikiwa, karibu, karibu. Kuna mtu ako pale mkono ilikuwa chini hajainua, mlete hapa ndio tuweze kuongea kidogo alafu tuombe tuende ubatizo. Wapendwa, hatua moja tunaichukua kwa Yesu kwa imani. Hiyo ingine mwachie Yesu. Wengi wamekuwa uoga, wanashindwa. Ndio maana mimi hufanya kama jokingly. Kuna wengine wanaogopa maji juu ni baridi. Tunaweza amua tuweke hii side yako ikuwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema nitabatizwaje sina nguo? Zitapatikana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua, njoo mbele. Unajua kuna watu walihubiriwa wakati ule wakakosa kuingia kwa sababu ya kuasi. Kwa nini? Lakini Mungu anasema weka siku nyingine katika Daudi. Leo ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo kuwa nini? Kuwa mgumu. Kuna wengine wako pale pia walibatizwa, lakini nikijipima, si eti nimefanya usinifu, ukahaba, wala nimefanya chochote kibaya, lakini maisha yangu na Yesu iko sawa. Nguvu niliyotamani sijaipata. Hata mitume walijielewa, Matendo ya Mitume 19, wakaona kweli hatujapata nguvu ya Roho, tungetamani kuanza upya. Wakabatizwa mara ya ngapi? Uko pale na unasikia kweli siko sawa na Yesu. Sio makosa kubatizwa mara ya ngapi? Piga hatua, njoo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninapofunga kwa ombi, nataka uweze kujua nafasi ni moja inapatianwa. Samson aliambia the land ambaye alikuja a young person, ningetamani tu nishike mkono, nishikilie pillars mbili zilizosimamisha the Dagon's house, Lakini akaomba, akamlilia Mungu, tafadhali Mungu nipatie nafasi moja na nitazidi kulitukuza jina lako. Ni ombi lako umekuwa ukiomba pia nami, Yesu nipatie one chance in life and I'm going to glorify you. This is the chance that Christ has given us. Mungu ni wa upole. Barikiwa sana. Kuna mwingine? Tunataka kuomba. Yesu anasema atakayenikiri duniani nami nitamkiri mbele ya nani? Ya Baba yangu aliye mbinguni. Ungetamani Yesu akukiri leo, ni wakati uko nao. Na kwa sababu hatutaitana milele, jichunguze maisha yako, fanya scrutiny ya maisha yako. Tuna muda mchache kwa dunia, lakini Yesu angetamani jina lako lipatikane katika kitabu cha nini? Cha uzima. Mungu amani awabariki mliokuja. Tunaomba. Baba wetu na Mungu uishiye mbinguni, uliye wa upendo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Yesu, umetulinda ukatuongoza, umetupatia sabato ya leo, ijapokuwa mateta ni mengi. Umeinua uongozi wako, kanisa lako lizidi kuwa nuru duniani. Na kwa sababu umesema mbegu ikitoka ambayo imepandwa iweze rudi bila mazao. Yesu, kuna nyuso za kina mama, wazee na vijana wameshuhudia kwa maisha yao. Yesu, tungetamani kuzaliwa upya. Kwa muda mrefu tumecheza na dunia, lakini tungetamani kufungua chapter mpya maisha yetu tukijiandaa kwa ujio wako mara ya pili. Yesu, kumbuka hawa wana wako, walinde wahifadhi. Yesu, apatie nguvu na tumaini la kuona kesho wakijiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Yesu, hata anapozaliwa leo, Yesu asaidie Kristo, nasi tuliozaliwa kitambo kwa ubatizo tuwashike mkono mpaka wakue katika kimo chako Yesu, kupitia Roho wako akiwa kiongozi. Tulinde na utuongoze katika kila hatua. Mahali tumekosea Yesu tusamee, bali jitukuze leo mpaka milele. Katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen.